Bila shaka ukisikia jina Suleiman kuna watu wawili wanakuja kichwani mwako. Wa kwanza ni Suleiman aliyesifika katika vitabu vya dini kuwa na wanawake wengi na daiwa walifika 1000. Wa pili ni Sultani kwenye tamthilia ya Sultani ilikuwa ikionyeshwa kwenye moja ya vituo vikubwa vya televisheni nchini Tanzania, ambapo imepata umaarufu kiasi kwamba mashabiki kuomba irudiwe tena baada ya msimu wake kumalizika. Lakini sina uhakika kama jina la mfalme Sultan the Magnificent wa Uturuki linakuja kichwani mwako. Kama humfahamu, basi upo mahali sahihi, kwani naamini baada ya video hii utaweza kumjua kiundani mfalme huyo wa Uturuki mashuhuri. Lakini kabla sijaendelea na taarifa za mfalme huyu, ningeomba uweze kusubscribe, pia uweze kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kujionea na kujipatia video zetu. Pia ningeweza kutoa heshima zangu na shukurani kubwa au shukurani nyingi kwa mwanadada mrembo Official Mima kwa kutuma maombi juu ya video hii. Namba 1. Suleimani ni nani? Suleimani alikuwa ni sultani wa 10 katika mtiririko wa masultani waliowahi kutawala tawala ya Ottoman iliyokuwa na watu wapatao milioni 25. Sultani huyu alitawala kwenye miaka ya 1520 mpaka mwaka 1566 baada ya kurithi ufalme toka kwa baba yake, na katika kipindi hiki chote alifanikiwa kuimarisha empire ya Ottoman kuliko sultani yoyote aliyowahi kutokea huko nyuma, huku akionekana kuwaneemesha wananchi wake kwa mafanikio ya kisiasa na uchumi. Na wale waliokuwa wakipenda kusoma na sanaa, Sultan Suleiman alikuwa kipenzi chao, kwani katika utawala wake aliwekeza sana katika elimu na mambo ya sanaa. Moja ya misheni kubwa ya Sultan Suleiman ilikuwa kuangusha dola ya Kikristo zilizokuwa zikionekana zikishikilia sehemu kubwa kipindi hiko, na katika kutekeleza hili alianza kuvamia falme mbalimbali na kupigana nazo. Namba 2. Jina la The Magnificent. Kama nilivyokueleza kuwa Sultan Suleiman alijiimarisha sana katika elimu na sanaa, lakini hakuishia hapo. Aliweza kutumia ujuzi wake katika kurekebisha na kutunga sheria mbalimbali kama vile sheria za mambo ya kodi na sheria za uhalifu mbalimbali. Na kutunga kwake sheria kulimfanya atengeneze mahusiano mazuri kati ya sheria za kisultani zilizoitwa kanun na sheria za Kiislamu zilizoitwa sharia, jambo lilomfanya apendwe sana na kuonekana ni mtawala bora aliongoza vyema huku akiangalia maslahi ya dini. Hivyo akapewa jina la Sultan the Magnificent au the Lawgiver. Kwa Kiswahili tunaweza kumuita mtunga sheria. Namba 3. Sultani na sanaa. Kila kiongozi anakuwaga na kitu anachokipenda. Kwa wale wanaofanya kazi katika uwanja huo, basi lazima wataneemeka kutokana na sapoti ya kiongozi huyo. Japokuwa mifano kama hii tumeiona sana mingi siku za karibuni, haimaanishi huko nyuma hapakuwa na vitu kama hivi, kwani hata wakati huo wa Sultan Suleiman aliweza kuwasapoti watu wengi sana waliokuwa wakipenda sanaa. Hapa ningependa nikujuze kidogo juu ya utunzi na mapenzi ya Sultan Suleiman katika mambo ya sanaa. Sultani huyu alipenda sana sanaa kiasi kwamba wananchi wake walikuwa wakifanya kazi za sanaa kama vile kuchonga, kuchora, kuandika mashairi. Walikuwa wakilipwa mishahara minono kama vile wengine walioajiliwa katika sekta za serikali. Mpaka kufikia mwaka 1526 kulikuwa na vikundi 40 vya sanaa vyenye wanachama takribani 600. Swali, unaweza kujiuliza, je, Sultan Suleiman alikuwa anafanya sanaa gani? Basi ni swali rahisi sana, kwani Sultan Suleiman alisifika sana kwa uwezo wake wa kuandika mashairi na barua mbalimbali zilizojaa fasihi, na moja ya mashairi yake maarufu linasomeka kama ifuatavyo: Watu hufikiria utajiri na nguvu kama hatima kubwa zaidi, lakini katika ulimwengu huu speli ya afya ni hali bora. Kile ambacho watu huita uhuru ni pambano la ulimwengu na vita vya kila wakati. Kuabudu Mungu ndiye kitu cha enzi cha juu zaidi, furaha ya majimbo yote. Naam, mpaka hapo naamini utakuwa umenielewa jinsi gani Sultan Suleiman alikuwa ni mtunzi hodari wa mashairi. Namba 4. Sultani anavunja miko kisa penzi. Katika historia za anguko la watu mbalimbali mashuhuri hapa duniani, huwezi kukosa sababu ya mapenzi kama moja ya sababu ya anguko lao. Kuna msemo wa Kiswahili unasema penzi kitovu cha uzembe, lakini nadhani msemo huu umelishushia hadhi penzi, kwani shuhuda mbalimbali zinaonyesha kuwa penzi liliweza kuleta madhara zaidi ya uzembe. Sultani alikuwa ni mtawala aliyejali sana dini ya Kiislamu, Na moja ya ajenda zake ilikuwa ni kushambulia falme za Kikristo na kupenyeza Uislamu. Hivyo kila mmoja alidhani angeweza kuoa mwanamke aliyekolea katika dini ya Uislamu, lakini haikuwa hivyo. Sultani alianguka katika penzi la mwanamke aliyefika Uturuki kama mtumwa, lakini kubwa zaidi hakuwa Muislamu. Na alipofika katika tawala ya sultani, alikuwa akiishi katika jumba ambalo wanawake walikuwa wakihifadhiwa kama makahaba. Je, mwanamke huyo ni nani? Nafahamu wengi tunapenda kumjua mwanamke huyu, bado stori ni tamu, naomba uendelee kuwa nami. Namba 5. Hürrem Sultana. Nadhani wale wapenzi wa tamthilia ya Sultani, jina hili sio geni kwao, kwani Hürrem Sultana ni moja ya waigizaji maarufu sana kupitia tamthilia hiyo, na amecheza nafasi kubwa kiasi kwamba watu wakimuona tu wanamtambua kwa picha yake. Tuachane na mambo ya tamthilia, turudi katika maisha halisi. Mwanamke huyu mrembo alitokea nchini Poland katika eneo lilofahamika kama Lithuania, ambapo alikuwa ni mtoto wa mchungaji wa Kiorthodox, lakini baadaye alichukuliwa kama mtumwa na mwishowe akauzwa katika moja ya majumba ya kuhifadhia wanawake yalokuwa yakimilikiwa na Mfalme Suleiman. Licha ya kuwa mtumwa na mwenye historia ya ukahaba, alikuja kupata nafasi ya kupendwa na Mfalme Suleiman na baadaye akawa malkia rasmi wa utawala wa sultani. Jambo la sultani kumwoa mwanamke kutoka taifa jingine, lakini pia mwenye historia ya ukahaba na mbaya zaidi alikuwa sio Muislamu, limekuwa likizungumziwa sana kwenye majukwaa mbalimbali ya kihistoria, kwani ni wazi kabisa hakuna mtu aliyetegemea kuwa Mfalme Suleiman angeoa mtu kutoka dini nyingine au mwenye historia ya ukahaba. Hapa ndiyo watu wanasema kipenda roho hula nyama mbichi na mapenzi ni upofu. Namba 6. Mtumwa aliyepewa uwaziri mkuu. Ukiachana na habari za Yusufu katika Biblia kupata uwaziri mkuu baada ya kutafsiri ndoto, kuna binadamu mwingine aliingia katika mipaka ya Ottoman Empire akiwa kama mtumwa hadi kufikia hadhi ya kuwa waziri mkuu. Mtumwa huyu aliitwa Ibrahim Pasha, alikuwa Mkristo. Hapo awali alipatikana katika maeneo ya Palga baada ya eneo lao kuvamiwa katika vita ya Ottoman na Venetian mwaka 1499 mpaka mwaka 1503. Baada ya kukamatwa kama mtumwa, alikabidhiwa kwa sultani ambaye kwa kipindi hiko hakuwa mfalme. Baadaye Sultan Suleiman alivyokuwa mfalme, aliweza kumchukua Ibrahim Pasha kama mtumwa wake mtiifu na baadaye kupewa vyeo mbalimbali na hatimaye akawa waziri mkuu. Baada ya muda wa kufanya kazi kama waziri mkuu, Ibrahim Pasha akavimba kichwa na kuanza kumdanganya mfalme sultani kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo kutengeneza uadui na kusababisha watu wauawe, huku akimshauri sultani kuingia katika vita ambavyo alijua sio vyema kupigana. Baada ya kuchunguzwa kwa kina kwa muda mrefu, Ibrahim Pasha alikutwa na hatia. Hatimaye hukumu ya kunyongwa ikapita na itekelezwa mara moja. Namba 7. Utajiri wa Sultan Suleiman. Moja kati ya mambo muhimu watu hupenda kujua ni kuhusu wafalme mbalimbali na viongozi wa zamani kuhusu utajiri waliokuwa nao, kwani watu wengi huamini kuwa watawala wa zamani walikuwa na fursa kubwa ya kujitajirisha kutokana na utajiri wa rasilimali uliokuwepo na watu wachache. Jambo hili lina ukweli wake, japokuwa wafalme wenye nguvu ndio walikuwa wakitajirika kwa kuvamia na kujimilikisha falme nyingi zilizokuwa dhaifu. Watu wengi tungependa kujua utajiri aliokuwa nao Mfalme Suleiman, kwani Ottoman Empire ilifanikiwa kumiliki sehemu kubwa sana kuanzia sehemu ya bara la Ulaya hadi kipande kidogo cha Afrika. Lakini kwa bahati mbaya hakuna data zinazoonyesha wazi juu ya utajiri aliokuwa nao Mfalme Suleiman. Lakini kwa kutazama ukubwa wa maeneo aliyotawala pamoja na uwekezaji wa majengo makubwa aliokuwa nayo, bila kusahau maisha mazuri waliokuwa wakiishi wananchi wake, utakuja na hitimisho na utasema kuwa Mfalme Suleiman alikuwa ni tajiri na alikuwa milionea. Namba 8. Siri kubwa kuhusu kifo cha Mfalme Suleiman. Inadaiwa Mfalme Suleiman katika harakati zake za kutanua utawala wake wa Ottoman alifika mpaka huko Hungary ambapo walikuwa wakipigana vita, na wakati huo alikuwa na umri wa miaka 71. Hivyo inadaiwa wakati wa vita ikiendelea, Sultan Suleiman alifariki dunia akiwa katika hema lake, huku sababu ya kifo chake zikiwa ni maradhi pamoja na uzee. Lakini baada ya kufariki, taarifa hizo zilifichwa ili wanajeshi wasijue wakaacha kupigana. Siri hiyo ilifichwa ndani ya miezi miwili Na hakuna mtu yoyote aliyeweza kujua. Mwili wa Suleiman uliweza kuzikwa huko Istanbul, Uturuki, lakini moyo wake, ini na viungo vingine vya ndani viliweza kuzikwa huko nchini Hungary. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa Bongo Fasta, tumefika mwisho wa historia ya Mfalme Suleiman, mfalme aliyesifika nchini Uturuki. Alianza kutawala Uturuki mnamo mwaka 1520 mpaka mwaka 1566. Na kuomba tu usiache kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kujionea video zetu. Pia endapo kama unahitaji kudownload audio na video za Bongo Fasta, tafadhali jiunge na chaneli yetu ya Telegram, kisha andika Bongo Fasta na hapo utaweza kudownload. Asante.